Muda mrefu wakazi wa eneo la Sabuli huko Wajir Kusini wamekuwa wakihangaika kutafuta huduma za serikali. Wao hulazimika kusafiri kwa zaidi ya kilomita 100 hadi mjini Habaswein kutafuta huduma hizo. Hata hivyo, huenda taswira hii ikabadilika baada ya serikali kuanzisha ujenzi wa kaunti ndogo ya Sabuli iliyoko karibu. Viongozi na wakuu wa usalama katika eneo bunge la Wajir Kusini wamepongeza hatua hiyo, wakisema itawasaidia wakazi haswa katika masuala ya amani. Eneo hilo linapakana na kaunti ya Garissa na pia taifa jirani la Somalia. Aidha, hatua hii itawapa fursa vijana kupata ajira ikilinganishwa na awali ambapo walikuwa wakisafiri hadi Habaswein kutafuta kazi za serikali.
Birth certificate imefanya kazi yake.
Hawshan dhamaatay waana lasoo biimay, hadda meeshaasay ka socon.
This sub-county will be bringing important developments that's been lagging in this place. Wajir South is a vast land. We've been through severe drought, and we urge the government to fast track the support for the people.
Leo tulikuwa tumekuja kutambua ni wapi Deputy County Commissioner na idara zake za sub county hiyo ofisi inaweza kujengwa, na tumetambua mahali ambapo ilikuwa kuna ofisi ya Assistant County Commissioner na National Police Service, hapo ndio itajengwa na zile idara zingine.
Ni washukuru watu ya Sabuli walikuwa wameongojea hii issue ya sub county kwa muda 2017 mpaka saa hii. Walikuwa nasema imeenda kwingine, imeenda wapi? Serikali pengine haikuwa inasema ukweli. Mpaka jana ndio walihakikisha.
Sisi tunapakana hapa nini mahali inaitwa refugee. Refugee si unajua wanakaribia si Dadaab tu. Ikitokea shida, unajua wingi yetu wengine hapa katikati unakimbia kwa Dadaab badala unaenda Habaswein wala nini. Kwa sababu gani? Habaswein ndio mbali. Lakini umepatika kwamba leo kuanzia ikijenga hiyo nyumba, ikifanya launching hiyo district, hakuna mambo kukimbiana, hakuna majambazi unasumbua nyinyi, security yenu uko hapa.